E bwana, Jamhuri.
Oho, walipoishia wengine yeye ndo anaanzia hapo
E bwana, walipoishia wengine Jamhuri ndio
Wana
hapo.
wanaanzia hapo.
Ndio.
Sasa Jamhuri la leo limeandika Profesa Mbele awashangaa washauri wa rais.
Na bwana.
Niwaza
Sasa yeye amewashangaa na anasema Profesa Mbele yeye alisikiliza hotuba ya wiki iliyopita ile ya Mheshimiwa Rais, na alichokiona Profesa Mbele, maoni yake, anasema nimesikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais kwa makini.
anashangaa nini?
Ninaamini watu wanaomshauri ama hawana elimu ya ufahamu wa saikolojia ya jamii, social. Unaona bwana, hii nini?
Anasemaje profesa?
Physiology,
Physiology.
physiology
Physiology, yeah. Physiology physiology haiwezi kuwa physiology
Hebu chuvi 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 chuvi, hebu iko wapi?
hii hapa, hii hapa.
Iko wapi? Yeah.
au sociology.
Ngoja ngoja.
Sociology wapi?
Psychology, social psychology.
Social psychology.
Ama hawana hii social
Psychology.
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 Social psychology.
Hiyo imeingia vizuri.
Sana sana sana.
Ama typing error, nafikiri typing error.
Typing error.
Typing error.
Ama wana ajenda ya kumharibia Mheshimiwa Rais.
Twende taratibu.
Profesa.
Profesa Mbele huyo anasema.
Msikilize nukuu hizo.
Twende kwanza, twende taratibu hapo.
Sikiza nukuu.
Sikiliza nukuu.
Tusitoke hapo.
Anasema haikupaswa aonyeshe kuwahisi vibaya wale wanaolalamika, hawana nia ovu kwa nchi. Wale waliotangaza maandamano ya amani hawana nia ovu katika haki za binadamu ambazo zimetambuliwa na tangazo la kimataifa, zimetambuliwa na katiba ya sheria ya Tanzania. Kufanya mikutano na maandamano kwa amani ni haki ya kila mtu. Sasa rais hakutendewa haki na hizi propaganda kwamba maandamano ni vurugu. Hii ni propaganda ambayo tumeisikia, anasema Profesa Mbele, kutoka kwa msemaji wa jeshi la polisi. Profesa sasa alisema rais alitakiwa yeye asimame katikati, hakutendewa haki na hawa washauri wake, alitakiwa asimame katikati. Huyu msemaji hakuna mahala popote katika tamko lake ambayo alinukuu katiba na sheria ili kuthibitisha madai yake kwamba maandamano yaliyotangazwa na Chadema ni haramu. Yaani hakunukuki kipengele chochote cha katiba.
Kwa mujibu wa katiba yetu kifungu cha 3C kifungu kidogo D, maandamano haya ni batili. Katiba yetu inasema kadha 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 kadha.
Yaani kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo tunaisimamia, yaani ilitakiwa kwamba asimamie hivyo.
Haikunukuliwa sehemu.
Yaani jeshi liseme bwana, kwa mujibu wa katiba ya nchi maandamano haya ni batili.
Profesa anasemaje?
Profesa anasema hivi vyombo vya ulinzi ambavyo rais anaviongelea vinatiliwa shaka na baadhi ya watu. Watu hawa wanajenga hoja kuwa vinatakiwa kuchunguzwa.
Sasa kuna kitu kuna mambo mawili kwa mtazamo mimi kwangu sasa nilivyomsikiza profesa.
Profesa Mbele. Mtazamo wa profesa.
In fact niliona alfajiri kwenye nani.
Alizungumza.
Nikawaza sana, nikasema mara nyingine kuna baadhi ya watu wana namna yao kama ni Profesa Mbele ya kujaribu kukosoa. Kwa hiyo anajaribu kuwa mstaarabu. Kwa sababu kama rais anahutubia, kila anachokihutubia si ni hata kama kuna ushauri wa watu, mwisho wa siku yeye ndo anaamua. Kwa hiyo kama unataka kusema kitu wewe sema.
Profesa.
Wewe nyosha maneno. Usirudishe kwa usipindishe pindishe kwa washauri.
Usipinde pinde.
Yaani
Washauri. Yaani profesa usizunguke.
usitaki tuaminishe kwamba rais ni box tuliko pale linapelekewa kila kitu.
Kwamba washauri ndio wamempa ile hotuba. Wewe profesa funguka.
Wewe funguka.
Kama unataka kuzungumza pasuka.
Wewe pasuka. Kwa sababu rais amekisema kile, amekimaanisha na ndicho ambacho tumekiona. Kwa hiyo kama tukubali rais hawezi wewe umesikia rais anasema nilishauriwa vibaya.
Na baada na tuzungumza ukweli.
Ushakutoka rais akisema nimeshauriwa vibaya. Wewe ngoja taratibu, ngoja tu hivi.
Wewe ushasikia?
Wewe ushasikia rais anatoka jamani, kusema kweli wananchi nisamee. Washauri wangu walishauri vibaya.
Nilishauriwa.
Imewahi kutokea hiyo. Kwa hiyo bwana profesa
Of course waliotoka mamlakani huko nyuma baadaye wakaandika vitabu Wanaweza kueleza kwamba bwana
Na
Wakiwa madarakani.
uamuzi niliingizwa
hiyo sasa
Imewekwa kwenye Hansard.
Hiyo ni baada ya
hiyo
lakini ukiwa mamlakani
na hiyo tutafungua mjadala siku nyingine. Ogopa sana mtu ambaye ametoka kwenye shughuli afu akaandika kitabu. Ndio maana wanasema ukiamua kusoma kitabu cha mstaafu kisome tu.
Kama unavyosoma.
Kwa sababu chumvi lazima ziwekwe nyingi sana.
Kwa sababu ya mambo unatakiwa uyafanye ukiwa wakati ule.
Hiyo. Kwa hiyo hilo la msingi sana. Na yani mimi naona kabisa kwamba utashi wenyewe wa rais ulikuwepo katika kusimamia hali, kwa sababu unajua chumvi, hata kuna baadhi ya mambo mimi nimeweza kuyaona katikati hapa. Tusipokuwa makini. Wewe kumbuka, nyinyi mnataka kuandamana. Kuandamana ni vizuri tu mnapokuwa na jambo lenu. Kama kesi tunasema waliandamana mbona kwenye katiba na vitu vingine. Lakini tusirukeruke, turudi kwenye msingi mkuu. Haya maandamano kwa nini? Ni kuvituhumu vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa unajua Bwana Zembwela, mimi ndo naisimamia ulinzi na usalama.
Wewe ndo unanituhumu
Unataka kuleta hamasa kwenye jamii kwamba mimi nina tatizo
mimi.
Gerald, tutarudi hapo. Swali langu, hivi propaganda maganda yake kama ya embe?
kama mayai na mayai inafanya.
Kama ya chungwa au yale ya mayai. Ya mayai yanavunjika.
Aha. Basi.
Lakini kumbuka inaanza na kuwa.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe. Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.